Natangaza rasmi sasa kwamba serikali inalegeza masharti kwa wasafiri wanaoingia nchini ambao wamekamilisha dozi ya chanjo ya Uviko 19 kuanzia kesho tarehe 17 Machi 2022. Msafiri yoyote anayeingia Tanzania ambaye amechanja chanjo dhidi ya Uviko 19 na kukamilisha dozi, tunamuondolea hitaji la kuwa na cheti cha kipimo cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi, Negative PCR Certificate. Kwa hiyo hilo ndiyo jambo kubwa ambalo niliona ni liongee na kuwasiliana na kuliwasilisha kwenu wanahabari kupitia kikao hiki. Kwa hiyo pia watu sasa waone haja na umuhimu wa kuchanja. Kwa sababu kama unachanja huna haja ya kuambiwa nenda kafanye PCR test masaa 24, 48, sio 72 kabla ya kuingia. Ila chanjo hizo ni zile ambazo zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia wasafiri watatuthibitishia kwenye mfumo. Lazima kuwe na QR code. QR code. Vyeti vile vyao, mimi hapa kwa mfano nikitoa cheti changu, kuna mtu anaweza akaamua sasa hivi kwenye simu akaniangalia, ataona kwamba nimechanja na nimechanja lini na wapi. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na Uviko 19, lakini pia kwa sababu maambukizi yamepungua, kwa hiyo tunalegeza masharti kwa wasafiri wote ambao wamekamilisha chanjo kuingia nchini bila kuwasilisha cheti cha kipimo cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi kuanzia kesho. Kwa hiyo naelekeza wataalamu wetu, maafisa wa afya mipakani, kaimu mganga mkuu wa serikali huko hapa, kuhakikisha kesho hakuna bugudha kwa mgeni yoyote ambaye amechanja na ana uthibitisho wa cheti, ana uthibitisho wa kwamba amechanjwa kuruhusiwa kuingia nchini. Lakini masharti haya kesho, kwa hiyo itatoka pia ile, au leo leo toeni ile travel advisory, itoke leo leo, itaonyesha tutawaangalia kama wamechanja, lakini wakiingia nchini tutafanya ile rapid test. Sio mbaya kwa sababu tumempunguzia mzigo wa ile PCR test, it's a headache. Ile ukiingia pale rapid test utafanya, kwa sababu angalau tujue pia tunataka ku monitor kwa Kiswahili, kufuatilia pia kuibuka kwa virusi kwa aina mpya ya kirusi. Siwe tu basi ndio fungulia mbwa. Lakini sasa tutafanya ile tu rapid PCR, rapid antigen test. Kwa hilo ndio kubwa ambalo nitaka kusisitiza, na nilikuwa nimechelewa, nilikuwa nasubiri nipate go ahead ya mkuu wa nchi, kwa hiyo ndio maana nikaomba radhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nashukuru amenibariki, amebariki mapendekezo yangu katika jambo hili. Tupunguze adha kwa wasafiri, hususan watalii wetu ambao wanaingia nchini Tanzania. Tuna wajibu wa kujilinda dhidi ya Uviko 19, lakini pia tuna wajibu kwa sababu hali ya maambukizi nimeonyesha 4285 yakafika 2737, yameenda mpaka 401. Kwa hiyo maana yake tuko on track. Jambo jingine ambalo tutaliendelea nalo ni kuongeza wigo wa uchunguzi wa kimaabara katika mikoa yote nchini na hivyo kuhakikisha upatikanaji wa majibu ya wagonjwa kwa wakati. Kwenye hili watu wangu kidogo bado, watu wetu bado, wataalamu wetu bado wako wagumu kidogo, hawataki kudecentralize. Sasa mimi nakusudia kuruhusu pia kama kuna hospitali kubwa ina uwezo wa kununua mashine na kupima PCR test, tutawaruhusu wapime. Hakuna haja ya kuweka ukiritimba katika kupima Uviko 19. Kwa hiyo kuna mwongozo ule ambao nimeusaini, nimeshasaini. Kwa hili pia tutaliruhusu. Lakini tunataka mikoa yote, kama mtu yuko Tanga apime Tanga, apewe majibu Tanga, yuko Kigoma apimwe Kigoma, apewe majibu Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya. Kwa nini sasa inakuwa tu yani nchi nzima tutegemee maabara saba? Kwa hili ni jambo ambalo ndiyo mwelekeo wetu. Tunakwenda kuendelea kusogeza huduma za kupima Uviko 19 katika ngazi ya chini. Jambo jingine ambalo katika kupima pia Niseme kwamba tunaanza sasa kutoa huduma za kupima vipimo, kipimo cha haraka, rapid antigen test. Kwa zitaanza kutolewa hivi karibuni katika vituo mbalimbali vya huduma za afya. Tena hata hapa mngekuja nao na sisi tukapimana hapa hapa dakika moja tu, dakika mbili, unajua. Wala sio kitu kikubwa au kigumu, ila tu labda changamoto ni ile disposal ya vile vifaa. Kwa hiyo pia tuangalie vizuri tuta dispose wapi. Lakini hapa tungeweza kila mtu tukampa kipimo chake akajipima mwenyewe, ukajua kama una maambukizi ya Uviko 19 au huna maambukizi. Kama una maambukizi, maana yake tunakwambia jitenge. Hebu jitahidi kujikinga na kuwakinga wengine wasipate maambukizi. Kwa huduma hizi pia zitaanza kutolewa katika vituo mbalimbali vya huduma za afya nchini.